Jina naitwa Nasibu Rashid Limira. Mimi ni mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo ya mahafali ya shule ya Kigogo. Nimekuja kushiriki hapa kwanza kama mkazi wa Kigogo ambaye shule hii kwa namna moja au nyingine inanihusu kwa ukaribu, kwa sababu ni shule ambayo ina watoto wetu wanasoma. Na vile vile mimi nimekuja vile vile nikiwa kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa udiwani. Lakini kilichonileta hapa, nimealikwa hapa kama mtu ambaye anaishi mtaani kwa umaarufu wangu na maisha ninayoishi pale. Kwa kweli tumefanya sherehe moja nzuri sana. Shule yetu hii ya Kigogo ni shule moja nzuri sana ambayo hata matokeo yake ya kila mwaka huwa yanaonyesha ule unani kiwango chao. Shule hii ina changamoto. Ina changamoto. Mimi nipo na kama japokuwa sijaja hapa kama mgombea, lakini nitakapokuwa nimepata nafasi pengine ya kuingia kwenye nani hiyo moja vipaumbele, na siku zote nimekuwa navizungumza, ni kuhakikisha hii shule inapata maendeleo na kwenda mbele zaidi. Ukisikiliza hii shule ya Kigogo na matokeo yake yanayopata na ukija kuangalia shule yenyewe jinsi uhalisia wake ulivyo, utaona ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunakuja kupambana kuhakikisha kwanza kuna maeneo ambayo yanatakiwa yalipe fidia kwa kushirikiana na serikali kuu. Tutapambana kuhakikisha watu wanalipa fidia, tuongeze majengo ili kusudi watoto wetu wapate maeneo ya kusoma. Shule hii kwa sasa ina madarasa 13. Lakini unaweza ukaangalia mfano wanafunzi walioingia form 1 mwaka huu wako zaidi ya 500. Kwa hiyo unaweza ukaona hali halisi ilivyo, idadi ya madarasa na idadi ya wanafunzi wanaosoma. Kuna uhitaji mkubwa wao wanafunzi wapate madarasa ya kutosha, na vile vile hata walimu wetu nao wapate nafasi nzuri ya kufundisha pamoja na kuelekeza watoto wetu. Shule ina upungufu wa walimu, walimu waliopo hawatoshi, pamoja na kwamba wanajituma sana ili kusudi wafikie malengo yale ambayo yanatakiwa wayafikie. Tunajitahidi kuangalia vipaumbele kwa sababu kata yetu ya Kigogo ni moja ya kata ambazo siku zote zinakuwa na changamoto za hapa na pale, na changamoto zetu mara nyingi huwezi kuzimaliza changamoto zote. Changamoto yetu kubwa ya mafuriko ambayo serikali sasa hivi inaenda kuishughulikia ili kusudi uko mbele baada ya ujenzi wa mto wa Msimbazi, maana yake changamoto hiyo tutaiondoa. Changamoto zingine zitakazofuata ni swala la elimu pamoja na afya, kwa sababu pale tuna kituo cha afya, lakini kituo cha afya kile kama tatizo lililopo katika shule yetu ya sekondari, nayo katika shule nani kituo chetu cha afya tatizo hilo nalo lipo, kwa sababu kituo cha afya kile kinahitaji watu walipe fidia ili kusudi tuweze kujenga majengo mengine ambayo yatafanya watu waendelee kupata huduma za kutosha za afya. Kuna huduma zingine tunazikosa, na kuna wakati ililetwa hadi mashine ya kuhifadhi maiti, jokofu, lakini lilishindikana kwa sababu eneo la kuweka pale lilikuwa hamna, ikabidi lihamishwe pale na serikali lipelekwe kwenye hospitali nyingine ambayo ilishakuwa tayari ya Mabwepande. Hizi ni changamoto ambazo tunajaribu kuziangalia, tunapambana pamoja tuone tunafikia wapi pahali pazuri. Kwa sasa shule zile hali ya madarasa na madawati sio mbaya sana, japokuwa kuna idadi kubwa sana ya watoto ambao wanaosoma. Bado tunahitaji madarasa zaidi kwa shule zile zilizopo za msingi, na tunahitaji vile vile madawati ili watoto wote wapate sehemu za kukaa. Tunapambana tuone changamoto hizi tunaziondoa, na kwa vile sasa hivi tumeongezewa tena shule nyingine ya English medium ya Mgana ambayo ipo pale Kigogo, maana yake Kigogo sasa tutakuwa na shule 5 na sio 4 tena za msingi. Kwa hiyo tutakuwa na shule ya Mkwawa, shule ya Mapinduzi, shule ya Utiinda, shule ya Kigogo pamoja na Mkwawa nani na Mgana English Medium. Wakati huo vile vile tunayo shule nyingine Ya msingi ambayo nayo ni English medium ambayo sio ya serikali iko pale inaitwa Deep Sea. Zote hizi inawezekana wanafunzi wako wanapofaulu wanatakiwa waende katika shule hiyo ya Kigogo. Kwa hiyo tunahitaji hata watoto wanaokuja kuanza waanze shule katika mazingira mazuri, wapate elimu inayofaa, kwa sababu shule zetu hizi ndio fida ya kulisha shule yetu hii ya sekondari.